Kongamano la wanawake limeanza rasmi huko Mombasa. Kongamano hilo la siku mbili linalenga kuwasaidia wanawake katika sekta mbalimbali ikiwemo kawi, uchumi wa bahari na maziwa, teknolojia na hata afya. Kampuni ya Viutravel ni miongoni mwa wadhamini wanaolenga kuongeza idadi ya wanawake katika sekta ya utalii. Kutoka kaunti 01 tunaungana naye Francis Mtalaki.
Ni kongamano la siku mbili ambalo linafanyika katika kaunti ya Mombasa na kulenga kuweza kuwapiga jeki wanawake hata hasa katika sekta mbalimbali. Muhimu zaidi ni katika sekta ya uchumi pamoja na masuala yanayofungamana na teknolojia, afya na mengineo.
Lengo la huu mkongamano ilikuwa ni kuleta wanawake pamoja tuweze kuzungumzia maneno ya maendeleo ya wanawake. Kama unavyojua, mwanamke akiwa katika mstari wa mbele, kila mtu anafaidika. So sisi kujumuika hapa na wanawake wengi ni kuwajulisha mambo ya miradi kama hizo na kuwaunganisha na kampuni zinginezo ambazo zina miradi za wanawake, haswa wale wanawake wa kutoka eneo la grassroots ambao hawawezi kuwa na access kwa hizo miradi. So katika muungamano kama huu wanaweza kujua ni miradi fulani zinafanyika katika hii sekta and how they can be able to tap in that.
Wito wangu kwa serikali ni kuwa serikali iweze kumpatia mwanamke fursa kubwa na iweze kupatia mwanamke ugao ule ambao unastahili apate kulingana na katiba yetu, kwa sababu mwanamke ana mchango mkubwa sana kwenye hii jamii yetu ya kama Afrika. Na kama
Na wanaume kama sisi tuweze kuchangia vipi
wanaume kama sisi tunastahili tuwe mstari wa mbele. Kama hivi mimi mwenyewe niko mstari wa mbele na pia wenzangu nasema kwamba tuwe kwenye mstari wa mbele kwenye kuweza kuwa tutaigwa na wengine, tuwe kielelezo kizuri kwenye jamii na familia.
Kama kampuni Viutravel tunafurahia sana wakati kampuni zingine wanataka kujihusisha na sisi tunapo sukuma huu mwito wa ku support the girl child. Kwa hivyo sisi kama kampuni tumefurahi tumeweza kujumuika na wanawake wengine, na pia kuna wenye wanaingia wenye tuko ready kuongea na wao, tujue haswa kile wanaona ni changamoto kwao, tuone venye sisi kama kampuni tunaweza jiunganisha na wao, tuone venye tunaweza saidiana. Pia kwa wanashikana kama chama, wanapelekana, tuseme tuko na group za Dubai, tuna wengine wanaenda Thailand, kuna wengine wanakuja Mombasa. Kwa hivyo sisi kama kampuni tunafurahia kuona wanawake wameamka, na tunawazidi kuwahimiza wanaume, tafadhali unganeni na wanawake wenu, wapatieni the support that they need. And when you support a girl child, you've supported the whole community. Yes.
changamoto ambazo labda ungetaka zishughulikiwe na taasisi husika hasa?
Tuseme tu kama government inaweza endelea kufund the girl child, na pia if we can get the same opportunities hata pia kwa makampuni in terms of even the payment, in terms of the placing. Kama sisi wanawake tunatambulika, you don't have to prove yourself too much because you already know what you're doing. If only the companies wako ready kufunguka na kuona mwanamke si mtu mdogo, ni mtu kama wewe. We ready to listen to them and see what we can come up with. Yes.
Asante sana kwa muda wako. Naam, ni baadhi tu ya wadau ambao wamekwisha hudhuria kongamano hili ambalo ni kongamano la siku mbili linalolenga kuweza kutoa hamasa hasa kwa wanawake kuweza kupigwa jeki zaidi, na kampuni ya Viutravel ambayo ni moja wapo wa kampuni ambayo wameweza kudhamini kongamano hili, basi wako hapa ili kuweza kufanikisha kongamano hili, wakisema kwamba wanawake wameweza kujitosa hasa katika kusafiri na kuhakikisha kwamba familia nyumbani zimeweza kutulia. Kwa hivyo basi, iwapo ungependa basi kusafiri katika msimu wa Krismasi, Viutravel wako na mpango mzuri kutoka kaunti Mombasa. Mimi ni Francis Mtalaki na hii ni runinga ya Citizen.
Bila shaka kutoka kaunti nambari 1 tuelekee kaunti nambari 43 ambapo visa vya watoto kuzaliwa kabla ya muda wao kufika vinazidi kuongezeka katika kaunti ya Homa Bay. Takwimu kutoka Wizara ya Afya zinaonyesha kuwa kati ya watoto